Nondo. So yani ukitoka hivi nje sasa ndo unakuta na nondo, yani nondo nondo, sio vinondo vyepesi, kuna nondo alafu na mawe yaliyo kifusi kilichokuwa kimetumwajikia. Sikia tu kwamba kifusi, lakini mahali tulipokuwepo nilichokuwa nangojea tu ni mwisho wa kutokuongea basi, lakini sio rahisi. Wamejitahidi kwa sababu walijua kwamba wakichota ule, yani wakitindua jinsi watu wanavyopiga makelele, fanyeni hivi, fanyeni vile hivi, wasingetupata kwa sababu kila bado wanavyogusa ule udongo sisi tunatikitia kwa chini, tunakuwa kama shimo. Wakasema sio hivyo. Wametusikia saa 5 ya usiku mahali tulipo. Fikirieni tumetoka leo saa 3 asubuhi wanatutoa. Haikuwa rahisi. Na wanachota udongo tunasikia kwa ndoo. Wametuingizia oksijeni, ukiambiwa uingize oksijeni mpaka wametukuta. Haikuwa rahisi. Mungu awabariki sana, na wale maskari mwafikirie, wametufanyia jambo gumu sana mpaka kuweza kutukuta. Wanatuambia jivuteni, jisogezeni, tunawakuta, wanatutia moyo na wametufanyia upendo. Yani haikuwa rahisi. Mungu awabariki. Tunamshukuru sana Mungu, pia tunashukuru sana watendakazi wa serikali waliotetea mpaka tukaweza kufika. Tunashukuru ndugu zetu wachungaji na kila mtu aliyojitahidi kutuombea, tumeweza kutoka, tuko salama. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, ndio jibu naweza kusema tu.